Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Wiki hii tunaendelea na mfululizo wa vipindi vya elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu kwa maafisa ugani, wapuliziaji na viongozi wa AMCOS. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha NALIENDELE. Mtazamaji, Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI, kituo cha NALIENDELE, kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania wameendesha mafunzo maalumu ya matumizi sahihi ya viuatilifu kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa zao la korosho katika mikoa inayozalisha korosho kwa wingi ambayo ni Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani. Mtazamaji, makala hii inaangazia zoezi la utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya viuatilifu kwa maafisa ugani, wapuliziaji na viongozi wa AMCOS mkoa wa Pwani. Mkoa wa Pwani ni kati ya mikoa inayozalisha korosho kwa wingi hapa Tanzania. Japo katika misimu miwili iliyopita uzalishaji ulishuka sana kutokana na changamoto za magonjwa mbalimbali ya mikorosho na kutotumia viuatilifu kwa usahihi. Wataalam wanatuambia kawaida mkorosho mmoja uliotunzwa vizuri unatakiwa kutoa kilo 25 hadi 30 za korosho. TARI NALIENDELE kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania wameandaa mafunzo haya kwa kufuata kalenda ya msimu wa upuliziaji. Kwa kawaida kuanzia mwezi wa 5, wa 6 na wa 7 ni kipindi cha kupulizia viuatilifu ili kudhibiti wadudu waharibifu wa mikorosho.
Tuliona ni kipindi mwafaka kutoa elimu hii ya mafunzo kwa maafisa ugani, lakini pia wapuliziaji na viongozi wa vyama vya msingi. Tuna imani kubwa kabisa kwa kufanya hivi, kwa kutoa elimu hii itaweza kuwafikia wakulima moja kwa moja. Tutafanya mafunzo haya katika halmashauri zote za mkoa wa Pwani. Kwa hiyo halmashauri zote hizi tutahakikisha tunatoa mafunzo ya kilimo bora cha korosho. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha tunaongeza uzalishaji wa zao la korosho. Mpaka sasa tunazalisha kiasi cha tani 313,000, ndo kiasi cha juu kabisa ambacho tumeweza kufikia kwa mwaka 2018. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha angalau tunafikia tani 700,000 ifikapo 2024-2025. Kwa hiyo sasa tunawezaje kufika hapo? Moja ya mikakati na njia ni kutumia mafunzo ya kilimo bora cha korosho kwa maafisa ugani na wadau wengine wa kilimo, lakini pia kuongeza maeneo ya uzalishaji wa zao la korosho. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuna imani kabisa tutaweza kuongeza tija, lakini pia tutaongeza uzalishaji wa zao la korosho nchini.
Lengo la mafunzo haya kwa maafisa ugani, wapuliziaji na viongozi wa AMCOS ni kumfikia mkulima ili aongeze tija katika uzalishaji wa zao la korosho.
Kwa hiyo tumejifunza kwa upana wake, wametambua magonjwa mbalimbali, magonjwa kama ubwiliunga, magonjwa kama blight, lakini pia wametambua visumbufu, nikimaanisha wadudu waharibifu wa zao letu la korosho. Wametambua wadudu kama mbwa mikorosho, mbwa minazi, wametambua wadudu kama mealybug. Kwa hiyo utambuzi huu na namna ya kudhibiti ya wadudu pamoja na magonjwa vyote tumewafundisha, na naamini kabisa kutokana na usikivu wao na upokevu wao wa mafunzo haya yatawafikia wakulima, sababu lengo yawafikia wakulima, tuongeze tija ya uzalishaji. Lakini sambamba na hiyo tumewafundisha viuatilifu vipi, jinsi gani ya kutumia na ubora wake wa hivyo viuatilifu, kwa matumizi sahihi na salama ya viuatilifu. Kwa katika kuwafundisha kwao, na naamini pia kwa sababu saizi tupo kwenye kalenda ya uzalishaji wa zao la korosho katika wilaya hii ya Mkuranga, yani kuanzia mwezi huu wa 6, wa 7, wa 8, hiki chote ni kipindi cha uzalishaji wa zao la korosho, yani kalenda. Kwa Naamini mafunzo haya yamefika kwa wakati sahihi, na sio tu wakati sahihi, yamefika kwa watu sahihi. Kwa hiyo ni matumaini yangu wataongeza tija ya uzalishaji kwa wakulima wetu, mkulima mmoja mmoja, kata zetu, vijiji, wilaya, lakini pia na taifa kwa ujumla wake. Tija ya uzalishaji wa zao la korosho itaongezeka na mwisho kufikia lengo la upandishaji wa uzalishaji wa zao la korosho katika ukanda wetu huu wa kusini, lakini na nchi kwa ujumla, nikimaanisha Tanzania yetu kwa ujumla. Hiyo ndio kwa ujumla jinsi mafunzo yalivyokuwa. Na kwenye viuatilifu tumewatajia viuatilifu vya aina mbalimbali, tumewambia namna wanaweza kupata hiyo taarifa viuatilifu. Kwa hiyo vyote hivi wamevipata. Package nzima imekuwa nzuri, kwa hiyo nafikiri itakuwa na tija kwa wakulima wetu.
Mafunzo haya yana manufaa makubwa kwa wagani. Baadhi yao hawajapata mafunzo ya kuhudumia mikorosho kwa muda mrefu. Wengine ni watumishi wapya, wametoka shule na baadhi wamehamia kutoka mikoa au vituo ambavyo hakuna zao la korosho.
Kupitia haya mafunzo ya leo tumeweza kujifunza kwa pamoja na maafisa wote waliohudhuria. Tumeweza kujifunza magonjwa ambayo yanaathiri kwa kiasi kikubwa mazao ya zao letu la korosho, ikiwepo ubwiriunga, ikiwepo tunasema blight na dieback, ambapo mara nyingi sana utakuta tunaulizana huu ni ugonjwa gani, unakuta majani yamekauka, kumbe ni magonjwa ambayo wangekuwa na mafunzo kama haya tusingekuwa tunaulizana. Na haya wanauliza ni pale wanapokuwa wamekumbana na wakulima wakihoji au wakitaka msaada. Kwa hiyo kwa kupata mafunzo haya itakuwa ni kifaa kizuri kabisa katika kuwaelezea wakulima changamoto za magonjwa na wadudu katika mashamba yao. Lakini vile vile tumeelekezwa njia za kudhibiti, zikiwepo za kutumia njia za kawaida, usafi wa mashamba, lakini zikiwepo pia za kutumia viuatilifu. Manake hatusemi dawa, dawa ni kwa wanyama na binadamu, viuatilifu. Lakini wamejifunza kwamba katika matumizi ya viuatilifu wakulima wamekuwa na tabia ya kuchanganya madawa wakati wa upigaji, na hususani kulingana na mafunzo tuliyoyapata siku ya leo ni kwamba haya madawa au viuatilifu vinavyotumika kutibu au kuzuia ubwiriunga havitakiwi vichanganywe na vile vinavyodhibiti blight. Ni kwamba unapochanganya hivi viuatilifu vinaleta athari zingine, yaani vinatengeneza mchanganyiko ambao una athari kwa ule mmea, na hivyo saa zingine ikapunguza ile matokeo ya zile dawa ambayo tulitegemea, ugonjwa ukaendelea au likaletwa dhara lingine ambalo silo. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya naona wataalamu wamelielewa hili na kwamba watakapokuwa kwenye maeneo yao wataweza kuwaelimisha wakulima, na kwa kweli wamefurahi wataalamu, na kila nilivyokuwa nawaangalia, kila wanapotajiwa kitu wanasema ndio hiki nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo haya mafunzo ni muhimu kwa maafisa ugani, na kwamba tusiishie hapa, kwa sababu tafiti zinaendelea, na kwa hiyo mbinu mbalimbali, teknolojia zinabadilika. Kwa hiyo huu uwe mwendelezo wa mafunzo haya kwa wataalamu, na wataalamu hawa ni kwamba sio wengine wanastaafu, wengine wanaajiriwa, lakini vile vile kuna wakulima ambao wapya wanaingia kwenye zao hili, kwa hiyo wanataka kupewa nini? Elimu. Kwa hiyo hili tendo la kutoa elimu kwa maafisa ugani na kwa wale wengine ambao tutaendelea nao, kwa mfano hawa wapuliziaji na bodi za korosho AMCOS, Ni muhimu kwa sababu wao ndio watakuwa mabalozi na walimu kwa wakulima, ambayo wakulima ajira yao kuu ni kilimo. Kwa hiyo lazima tuone kwamba kwa kutumia elimu hii na mafunzo haya tutakuwa mahali pazuri pa kuongeza tija kwenye zao la korosho, kwa sababu tunakoelekea tija inashuka ni kwa sababu watu hawajawa na elimu ya kutosha, na wale wanaowahudumia saa zingine hawana elimu ya kutosha kama maafisa ugani. Kwa hiyo kwa tendo hili mimi naliona ni la maana sana limefanyika, na naona serikali iendelee tu na utaratibu huu wa kuwakumbuka, kwa sababu ni kiasi kidogo cha hela kinahitajika kutoa mafunzo haya kuliko kumpeleka mtu kwenye kozi labda ya wiki moja. Kwa hiyo mafunzo haya mafupi mafupi ya siku moja, siku mbili, yenye lengo maalum mahususi. Kwa mfano sasa hivi tumekuja kipindi ambacho tunaelekea kwenye matunzo ya nini, udhibiti wa wadudu na nini na magonjwa. Kwa hiyo mafunzo haya ni ya wakati mwafaka. Hivyo hivyo inapofika wakati mwingine wa zoezi lingine, kila kitu kina katika mnyororo ule. Kwa hiyo tukienda hivi, najua tutafika mahala watu wataelewa na wataelewa nini maana ya elimu hii ambayo inatolewa.
Baadhi ya majukumu ya Bodi ya Korosho Tanzania ni pamoja na kuhakikisha mkulima anapata mbegu bora iliyofanyiwa utafiti na TARI, kituo cha Naliendele, elimu na mafunzo kwa wagani, wakulima na viongozi wa AMCOS. Zao la korosho linafanya vizuri katika maeneo yote ya ukanda wa pwani, yaani maeneo yanayokaribiana na bahari. Mafunzo haya yanatekelezwa ili kuhakikisha ubora na kiwango cha uzalishaji wa zao la korosho unaongezeka.
Kwa hiyo kwa mafunzo haya ambayo ni kwa maafisa ugani, wapuliziaji kwa maana ya blow operators pamoja na wa viongozi wa vyama vya ushirika vya msingi, yanatarajiwa kujenga msingi imara wa wale wadau muhimu wa zao hili la korosho ili kuweza kwenda kuwafikishia elimu wakulima kule vijijini na kuhakikisha kwamba kila mkulima anazingatia kanuni za kilimo bora cha zao la korosho ili hatimaye ile dhima kubwa ambayo inalengwa ya kuongeza uzalishaji na kuongeza ubora wa korosho iweze kutimia. Kwa maana hiyo ni kwamba hapa kuna maafisa ugani wa kata na vijiji wa wilaya ya Mkuranga. Kwa leo hii ambako tumezindua mafunzo haya katika mkoa wa Pwani, ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya kupata hiyo elimu ambayo inawapa kama ni nyenzo ya kwenda kuwafundisha wakulima wao kule vijijini katika maeneo ya kazi kuweza kuzingatia kanuni za kilimo bora cha korosho, kuzingatia matumizi sahihi ya viuatilifu na kuwajengea kwa mfano kwa ujumla uelewa na ujuzi wa kina wa kudhibiti mashambulizi ya magonjwa na visumbufu vya mikorosho. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana na yamekuja wakati mwafaka kabisa kabisa kwa sababu ya changamoto hiyo ya ubora wa korosho katika mkoa wa Pwani, ambao kwa kipindi karibu cha misimu miwili mkoa umekuwa ukipata hasara kubwa kwa sababu zao la korosho ndio zao kuu la kiuchumi kwa mkoa wa Pwani. Kiacha mazao mengine ambayo yanapatikana mkoa wa Pwani, lakini zao la korosho ndio zao linaloongoza kwa kuingizia fedha mkoa, na kwa hiyo ni zao muhimu sana kwa wananchi wa mkoa wa Pwani. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuja kwa wakati mwafaka, ni mafunzo muhimu sana na tumelenga mafunzo haya yaende kabisa kwa maafisa ugani, kwa sababu maafisa ugani ndio wanashughulika na mkulima moja kwa moja kule kijijini. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mafunzo haya yatapelekea kupatikana kwa mambo kadhaa katika ubora wa korosho, kwa maana ya kwamba inatarajiwa kwamba mafunzo haya yatatoa elimu juu ya usambazaji wa viuatilifu vya zao la korosho kwa msimu huu wa 2021-22, na pia itatoa elimu juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu vya zao la korosho kwa maafisa ugani katika mikoa hii, mkoa huu wa Pwani, na tukianzia na mkoa na wilaya hii ya Mkuranga.
Pia udhibiti na ubora wa korosho ghafi kuanzia shambani hadi zinafika ghalani, ambayo ndio imekuwa changamoto kubwa katika kipindi hichi cha miaka miwili tuliyosema. Na kutoa mwongozo sahihi wa kuhakikisha kuwa elimu iliyotolewa inawafikia wadau wa zao la korosho. Hiyo ni target moja ya mafunzo haya, kwamba elimu hii inayopatikana hapa iwafikie wakulima, isiishie tu kwamba wapata elimu, wamepata mafunzo kwa siku ya leo afu waende wakae nayo. Kwa hiyo tunatarajia maafisa kilimo hawa watakuwa kama ni mabalozi wa bodi ya korosho kuwafikishia wakulima elimu hii ambayo inatolewa hapa, ya hasa hasa kwa kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi cha matumizi ya dawa na ya viuatilifu ya kudhibiti magonjwa na wadudu. Kwa hiyo elimu hii imefika kwa wakati mwafaka ambao mikorosho inachipua, inatoa majani mapya na kutoa maua. Kwa hiyo wakulima kwa msimu huu hatutarajii kwamba tunapofika wakati wa mavuno ya korosho tutakutana na korosho ambazo hazina ubora unaokidhi viwango ambavyo vimewekwa vya madaraja la kwanza na daraja la pili.
Mafunzo haya yamepokelewa kwa hamasa na imani kubwa ya kwenda kuwasaidia wakulima ili waweze kuongeza tija katika kilimo cha zao la korosho. Hawa ni baadhi ya wanufaika wa mafunzo hayo kutoka wilaya za mkoa wa Pwani.
Mimi kama mtaalamu naweza nikawa nimesomea mazao mengi, lakini kwa korosho nimepata faida zaidi. Kwanza nimetambua magonjwa ambayo yanaathiri mikorosho, wadudu, pia na jinsi ya kutumia viuatilifu. Kwa upande wa magonjwa yapo mengi ambayo kila siku yapo, lakini kwa upande wa madawa nimepata faida zaidi kwa sababu tulizoea kuchanganya madawa ya mazao mengine na ya mikorosho. Kwa hiyo pamoja na ratio zile za kutumia pia tukawa tunatumia zile zile. Kwa mfano dawa ambayo naweza nikatumia kwenye zao la mahindi au zao lolote ambalo limeathirika na wadudu au magonjwa, ikawa labda kwa mfano natumia ratio fulani kama labda ni cc 2 kwa lita 1 ya maji. Kwa hiyo kwenye mikorosho ni tofauti. Ina maana tulikuwa tunafanya matumizi ambayo sio sahihi. Ina maana ratio unayotumia kwa mfano kwenye mahindi ni ndogo kuliko ambayo utatumia kwenye mikorosho. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa hatupati nini? Hatupati matokeo ambayo ni sahihi kutokana na zile ratio tulizokuwa tunatumia. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya nimepata faida zaidi. Kwa hiyo nimejua jinsi gani kama ni kwenye mikorosho ni kiasi gani, ratio gani inatakiwa tofauti na kwenye mazao mengine. Pia udhibiti wa wadudu, nimejifunza jinsi gani ya kudhibiti wadudu waharibifu wa korosho, pia upuliziaji wa dawa. Pia tumejifunza kuwa kuna upuliziaji wa viuatilifu vya unga na vya maji. Na pia nimejifunza iwapo inatokea labda umekuta mkorosho na magonjwa labda zaidi ya mawili, ni jinsi gani naweza nikachanganya zile dawa. Kama labda ni kwa magonjwa kwa magonjwa ruhusiwi kuchanganya ile dawa, lakini ukuta ni kuna magonjwa na wadudu unaruhusiwa kuchanganya ile dawa. Kwa hiyo hiyo imenisaidia pia kujua jinsi gani ya kutumia viuatilifu kwenye zao la mikorosho kwa ujumla. Kwa hiyo pia hiyo imeniwezesha ninavyoenda kumfundisha mkulima na kuwa ninajiamini kwa kile ninachoenda kumfundisha kiko sahihi, tofauti na kabla ambapo sijapata mafunzo. Kwa hiyo nikuja na uzoefu ambao nimetoka nao chuoni ndio huo nilikuwa natumia, kumbe kitu ambacho hakikuwa sahihi. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya nashukuru nimefaidika, nimejifunza mengi.
Nipende kushukuru kwa mafunzo haya ambayo tumepatiwa leo. Kwa kweli yametufumbua mambo mengine ambayo labda tulikuwa hatuyajui, ambayo yanajitokeza kila wakati, lakini na imani kwamba maafisa ugani wengi, wengi tulioko hapa tutakuwa tumeyatambua. Lakini pia wale wapuliziaji nao wamepata dozi ambayo itawasaidia. Nina imani kwamba tutabadilisha mazingira yetu ya korosho na uzalishaji wa korosho na imani utapanda baada ya mafunzo haya, na nawaahidi kwamba tutayatekeleza kiufasaha kama mlivyotufundisha. Kwa
Kwa kweli kwa mafundisho ya leo nimepata elimu kubwa sana. Nilikuwa kila siku napulizia, lakini kwa kweli elimu yangu ilikuwa ndogo. Lakini kwa somo la leo nitajirekebisha na nitakuwa balozi kwa wakulima wote wataoniita kwenye mashamba yao kuwapulizia, na nitaelekeza jinsi wa upimaji wa dawa, na nitafanya kazi kwa uadilifu na kwa ukamilifu kabisa. Nasema jamani, asanteni sana, Mungu awajalie.
Mafunzo haya yamelenga kutujenga maafisa kilimo katika kutukumbusha kwa yale ambayo tulioyaacha kwa muda kidogo, kwa sababu kuna maafisa kilimo wengine tumehamia, kuna wengine ni waajiriwa wapya, kuna wengine wamepata kwa muda mrefu. Kwa hiyo haya mafunzo kwa kweli ni mazuri. Mafunzo yalikuwa ni ya udhibiti wa wadudu na magonjwa katika zao la korosho. Kwa kweli nimefurahia mafunzo kwa sababu yamenipa mwanga kwamba nini cha kufanya kwa wakulima wangu. Nikitoka hapa naenda kuwapa hii elimu au package niliyoipata wakulima wangu, namna gani ya kudhibiti magonjwa na namna gani ya kudhibiti wadudu na namna gani ambazo naweza nikafanya tukapata tija katika hili zao la korosho. Kwa hiyo nimeyafurahia sana mafunzo kwa siku yangu ya leo, na najua yataenda kunipa mwangaza zaidi huko mbele ambako nikishirikiana na wakulima wangu, na nitaifanya wilaya yangu ya Mkuranga kuwa na uzalishaji uliokuwepo mzuri.
Mtazamaji, mafunzo haya yamefanyika katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma na Pwani kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa zao la korosho katika misimu ijayo ya mavuno. Mtazamaji, mpaka hapa tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele, kwa kushirikiana na Bodi ya Korosho Tanzania. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.